Tunapongeza Wasafi na Diamond pia kwa kila ambacho mmekirudisha Wasafi Festival, kwa sababu tunaamini miongoni mwa festival ambazo zimekuja zikaleta faida kubwa sana kwa wasanii na Watanzania kwa ujumla.
Tunashukuru.
Niende kwenye swali. Diamond, umesema umeichagua Mtwara. Tunafahamu Mtwara, umesema mwenyewe kwamba msanii wa kwanza kumsajili alitokea Mtwara kwa maana ya Harmonize. Unapoelekea Mtwara, kuna wasanii wengi wanatokea Mtwara. Pengine labda Watanzania wanatamani wasikie msanii yoyote ambaye atakuwepo Mtwara na anatokea Mtwara. Kwenye hilo pia.
Jumamosi hii tutakuwa Mwanza. Mwanza tunafanya tamasha ya kutambulisha wasanii watakuwepo katika mikoa tunayoenda. Tunafunga stage kubwa CCM Kirumba pale, sound ya kutosha, kunakuwa kuna mbwembwe na mikwara mingi sana. Mnatujua sisi watu wa Kashda katika kutambulisha. Katika kila mkoa tunatamani kila msanii awepo. Na sisi Wasafi Festival mwaka huu tunataka kila msanii awepo. Sasa hapo ni ushirika wa msanii mwenyewe. Lakini sisi tunapenda tuwe na wasanii wote, tunataka tuwe nao wote. Iwe ni tamasha ambalo linakutanisha, kama tunasema tunakutanisha Watanzania pamoja, tunafurahia, tuna celebrate muziki wetu ulipotoka mpaka kufika hapa, tunacheka kidogo, vitu tofauti tofauti ambavyo pengine mashabiki zetu wanatamani kuviona. Unaelewa? Kwa sisi tunawakaribisha wasanii wote, na sisi kama taasisi, kamati yetu itahakikisha inawasiliana na ishaanza kufanya mawasiliano na kila msanii ili tupate ushirika wa kila msanii. Ukiona msanii hajakuwepo, kuna mawili, pengine hajafikia viwango vya kukanyaga stage ya Wasafi Festival, au pengine mwenyewe alikuwa na ratiba ngumu imeshindikana kuwepo. Yes.
Alright. Kulikuwa kuna swali tena upande wa pembeni huku, right?
Kwanza hongereni kwa kitu kikubwa ambacho mmekifanya, lakini pia mi naitwa Vida, natokea Bona TV. Kwenye ma festival kama haya kuna baadhi ya mashabiki wanakuwa wanatamani kuwaona wasanii ambao wao wanawakubali. Sasa tungependa kufahamu labda hili nyinyi mmejipanga vipi, na mmesema kwa sababu msanii tunapomwona katika jukwaa la Wasafi Festival amefikia quality ya kuperform kwenye hilo jukwaa. So tungetaka kufahamu katika hili.
Hili nimelizungumza kwamba sisi tutahakikisha tunaweka kila msanii ambaye ana quality anayostahili kuwepo katika jukwaa la Wasafi Festival. Wasafi Festival inaweka nembo ya umoja, ushirikiano, upendano, lakini quality based performance, yani watu kupendwa, kukubalika. Kwa hiyo sisi tutajitahidi as much as we can. Kuna vitu vingine hatuwezi kuvilazimisha ambavyo hatuwezi kuvifanya, lakini tunavyoweza kuvifanya tutavifanya, na wasanii wana utayari na shauku kubwa sana. Na Mwanza, hii tarehe 12 wasanii wote watakuwepo pale, wanaenda kutambulishwa, ambao watakuwa wanaanza kuperform katika matamasha tofauti tofauti. Wale wanasajiliwa pale, wanapewa namba zao za kuperform. Na uzuri tamasha mwaka huu hatutaki matamasha kwenda masaa 10, hapana. Tunataka yani watu performance ifanyike mapema, so mtu anafika pale ameshachoka, wasanii wanapanda saa 10, hapana. Watu wafike mapema, wasanii wana perform mapema, mida wanabaki baadaye ni kula bata. Wasanii nao wanataka kula bata, nataka wajichanganye na mashabiki zao kidogo. Mkiwaacha au mkichelewa kufika ukumbini, mnasababisha wasanii wa perform masaa 10 ya usiku, mtu anakuwa hana hata muda wa kumingo. Na siku moja before ya kila tamasha tutakuwa tuna wanaita pre-party. Mimi nataka niite VIP, nataka tuvunje masuala ya pre-party. Kuna watu wengine pengine wazazi wetu wakubwa pendi pengine kuja uwanjani, tunakuwa tuna VIP mkoa wenyewe kuturuhusu kufanya VIP, tunafanya VIP kwanza, ile hicho kiingilio wajipange, maana usitake VIP kwa kiingilio cha 10,000 haiwezekani. Kiingilio cha kishindo wanakuja watu wenye kishindo siku ya kwanza, afu kesho yake uwanjani tunaselebuka.
Yes, alright. Kuna mwingine hapa?
Anaitwa Kudro Kaiza, anatokea TZ Trend. Tumeona katika matamasha ya Wasafi Festival ya msimu uliopita tuliona kuna wasanii kutokea nje ya nchi walikuja, tumeona kama Wizkid, wakina Tiwa Savage. Na ilikuwa ni kwa mkoa mmoja tu, lakini tunataka tufahamu, je, kwa watu ambao wapo mikoani pengine kuna surprise yote ya wasanii kutokea nje inaweza ikaingia?
Kiuhalali, ili tuweze kutengeneza hata ukubwa wa matamasha yetu, licha kwamba Tanzania wanapenda sana wasanii wao, Kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu, wa Afrika sasa hivi wanapenda wasanii wa Afrika kuliko wasanii wengine. Lakini ili kufanya habari zifike mbali zaidi, lazima tuwashirikishe kidogo na ndugu zetu, majirani zetu, wasanii kutoka mataifa tofauti tofauti. Kwa tutawashirikisha na wasanii wa mataifa tofauti tofauti ili waje tuchallengeane kwenye stage. Maana wengine akionekana sehemu zingine wanaonekana ni wakali, lakini unaweza kumweka hapa katikati akakaa na msanii kama Mario, labda Mario akampiga knockout yule mtu. Kwa tunataka waje hapa pia nyumbani kwetu sisi, wakutane na wasanii wetu, afu ziende man to man kwenye stage zetu pia. Unajua mtu akiwa mtu mfupi akisimama peke yake anaonekana ni mrefu mpaka akitokea mtu mrefu. Sasa tunawakaribisha na wasanii wa nchi tofauti tofauti waje na wasanii wetu hapa nchini, ili wakutane kwenye majukwaa kwa pamoja, tushirikiane. Ndio kitu ambacho kinatangaza pia na nchi vizuri zaidi. Yeah.
Alright. So tuna switch tena. Kulikuwa kuna mkono hapa somewhere around here. Right? Okay.
Mimi naitwa Ricky kutoka Rick Media. Hongera sana Diamond kwa ujio wa Wasafi Festival. Umetangaza kwamba tamasha hili kwa sasa haitokuwa tamasha la bure. Nataka nifahamu kama msanii na mkurugenzi wa media pia, nini ambacho umekiona kwenye industry kilipelekea matamasha mengi kufanyika kwa bure na mpaka sasa ukasema kwamba acha tuje tuweke kiingilio?
Unajua kuna matamasha yanafaa kufanya bure, kuna matamasha yanafaa kuwekwa kiingilio. Sasa Wasafi Festival inajumlisha watu tofauti tofauti. Sasa kukiwa bure, kuna wengine wanakuwa wanaogopa kuja, wanadhani kutakuwa kuna fujo, kuna nini, unajua hivyo, kwa sababu inapokuwa bure kila mtu anakuja. Sasa pale unajua kuna ulinzi uliokuwa proper na nini, quality ya performance na vitu kama hivyo. Kwa lazima kuwa kuna kiingilio kile kinasaidia kupurify watu wanaokuja mule ndani. Umeona? Kwa hiyo inakuwa unajua tamasha zetu za hizi zikiwaga free sometime babies kuja zinajishtukia kwa sababu zinaona pale. Unajua hivyo. Sasa at least na babies nazo ziweze kuingia. Unajua, so tuburudike wote kwa pamoja. Na ndio maana la kwanza tunafanya tarehe 2. Kuanzia leo mpaka tarehe 2 hujapata 10,000. Au mshabiki gani sasa? Sasa na kama nilivyozungumza mwanzo, sisi kama taasisi ya Wasafi tunapenda tukishafanya mambo linalofuata liwe kubwa zaidi. Kwa hiyo tukizungumzia kubwa tunazungumza kwenye kila kitu, stage wise, production wise, performances na vitu vingi sana tutaka kuviboresha, especially katika mambo ya technical huko tu tuna stage yenye hadhi ambayo Watanzania wanastahili, sound, lights, kila kitu ambacho kwa sisi wasanii tukifika pale tunaipa heshima taasisi yetu, tunaipa heshima nchi yetu. Sasa unajua tulitaka tuweke vitu sawa, na unapozungumzia Wasafi Festival unazungumzia ndo tamasha ambalo yani mtu anapoangalia Tanzania tamasha analotazama hilo, kwa sababu ya wasanii wanaoshiriki, wasanii tuliokuwepo. Sasa hatukutaka sisi kuwa chanzo cha kuwavunjia heshima nyinyi, kuonekana kama Tanzania matamasha mabovu. Wote tunaona matamasha ya wenzetu yanafanyika vizuri. Kwa sisi tulihitaji, sisi tunawashukuru washirika wetu kwa kutupa hiyo nguvu, kutusababishia kuweza kufanya hivyo. Kiacha hivyo, kwa kuna masuala ya COVID yameingia, kiukweli hali haikuwa nzuri. Sasa ilihitaji tukujipanga, sisi kujipanga vizuri, tukirudi watu wa very comfortable kushiriki katika tamasha kwa mashabiki mpaka kwa wasanii pia.